Tunaanzia jijini Dar es Salaam. Hatimaye mwenyekiti wa NCCR Mageuzi James Mbatia amedai wapinzani bado wenyewe wanamtambua Job Ndugai kuwa ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Utaratibu uliofanywa na Job Ndugai kujiuzulu spika wake kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 149 au kufuatwa. Kwa hiyo ndugu Job Ndugai mpaka sasa hivi bado ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itakuwa kwenda kujiuzulu mbele ya kikao cha kamati kuu ya Bunge. Hayo ni maneno yamesemwa na James Mbatia, mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi James Mbatia amesema utaratibu uliofanywa na Job Ndugai kujiuzulu spika wake kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara namba 149 au kufuatwa. Kwa hiyo ndugu Job Ndugai mpaka sasa hivi bado ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alitakiwa kwenda kujiuzulu mbele ya kikao cha kamati kuu ya Bunge. Na taarifa kutoka mkoani Mtwara leo tarehe 8 Januari, kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mtwara, mkuu wa wilaya ya Mtwara Dastan Kyobya ameongeza mapokezi ya meli ya Star Fighter yenye urefu wa mita 199 itakayobeba makaa ya mawe tani 59,000 na kupeleka nchini India, ambako mzigo huu utakuwa wa kwanza kupakiwa katika gati jipya baada ya upanuzi uliogharimu zaidi ya bilioni 157. Ni taarifa kutoka mkoani Mtwara. Mkuu wa wilaya ya Mtwara na mkuu wa mkoa wa Mtwara wameongoza mapokezi ya meli ya Fighter Star yenye urefu wa mita 199 itakayobeba makaa ya mawe tani 59,000 na kupeleka nchini India, ambako mzigo huu utakuwa wa kwanza kupakiwa katika gati jipya baada ya upanuzi uliogharimu zaidi ya bilioni 157. Na taarifa kutoka nchini Marekani, rais mstaafu wa Marekani Donald Trump anajiandaa kuundua rasmi mtandao wake wa kijamii uliomilikiwa na uitwao Truth tarehe 21 Februari mwaka 2022. Kama ilivyo kwa mtandao wa Twitter, mtandao huu wa Truth pia utahusu watumiaji kuwa follow watu wengine na kuchangia mada mbalimbali zinazoongelewa sana kwa wakati huo. Uzinduzi wake umekuja ikiwa ni miezi 13 baada ya mtandao wa Facebook na Twitter kupiga marufuku Trump kutumia mtandao hiyo baada ya kuhamasisha wafuasi wake kufanya vurugu, akidai amehujumiwa kura zake katika uchaguzi wa urais mwaka 2020. Taarifa kutoka nchini Marekani, rais mstaafu wa Marekani Donald Trump anajiandaa kuzindua rasmi mtandao wake wa kijamii unaomiliki uitwayo Truth tarehe 21 Februari mwaka 2022. Na baada ya takribani miaka 4 na ujenzi wa barabara ndefu zaidi duniani chini ya maji nchini China, sasa umeanza kutumika kwa kupitisha magari chini ya maji ya ziwa Taihu, ikiwa ni urefu wa kilomita 10.79, maili 6.65, ikiwa imejengwa kwa gharama za bilioni 1.16. Zaidi ya mita za ujazo milioni 2 za saruji zilitumiwa kujenga andaki hili lenye njia 6 na upana wa mita 17.45 likiwa limekanishwa na taa za rangi za LED ambazo pia zinatajwa kusaidia kumuondolea dereva uchovu. Barabara hii ya chini ya ziwa ni sehemu ya barabara kuu Changwon zenye urefu wa kilomita 43.9 ambayo ilianza kutumika tarehe 30 Disemba mwaka 2021 ikitoka mbadala haraka kwa wasafiri wanaosafiri kati ya Shanghai na Nanjing, mji mkuu wa Jiangsu. Ni taarifa kutoka nchini China. Baada ya takriban miaka 4 ya ujenzi, barabara ndefu zaidi chini ya maji nchini China sasa imeanza kutumika kwa kupitisha magari chini ya maji ya ziwa Taihu, ikiwa ni urefu wa kilomita 10.79, maili 6.65, ikiwa imejengwa kwa gharama ya shilingi za Marekani bilioni 1.56. Na katika michezo na burudani, baada ya kupumzika kwa ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League, timu za Tanzania Simba, Yanga, Azam na Namungo zikiwa zimekwenda huko kushiriki katika kombe Zanzibar, kombe la Mapinduzi huko Zanzibar. Ligi ikiwa imesimama Dar es Salaam, Yanga Afrika akisimama ligi huko akiwa na pointi 10 akiwa alizocheza michezo 10 pointi ni 26 mpaka hivi sasa. Msimamo mzima wa ligi kuu ya NBC Premier League, Yuko hivi. Dar es Salaam Yanga Africa akiwa amekwisha cheza michezo 10, pointi alizonazo ni 26, huku Simba Sports Club mnyama kutoka Kariakoo Dar es Salaam yeye akiwa amekwisha cheza michezo 9, pointi alizonazo mpaka hivi sasa ni pointi 21. Nafasi ya tatu inakamatwa na Coastal Union Wagosi kutoka huko Tanga, wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo 10, pointi walizonazo mpaka hivi sasa ni pointi 17. Huku nafasi ya nne ikikamatwa na Polisi Tanzania, wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo 10 na pointi walizonazo mpaka hivi sasa ni pointi 16. Huku Dodoma Jiji wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo 10 na pointi walizonazo mpaka hivi sasa ni pointi 16. Huku nafasi ya sita ikikamatwa na Mbeya City, wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo 10, pointi walizokusanya ni pointi 15. Na nafasi ya saba ikikamatwa na wanalambalamba kutoka Chamanzi Dar es Salaam Azam FC, michezo 10, pointi walizonazo mpaka hivi sasa ni pointi 15, na wakishika nafasi ya saba katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Nafasi ya nane inakamatwa na Namungo kutoka kusini mwa Tanzania, wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo 10, ni pointi walizokusanya ni 12 tu. Huku nafasi ya tisa inakutana na Geita Gold Mine wakiwa wamekwisha cheza michezo 10 na pointi walizonazo mpaka hivi sasa Geita Gold Mine ni pointi 11. Huku nafasi ya 10 ikienda kwa Tanzania Prison, michezo 11, pointi ni 11. Huku nafasi ya 11 ikikamatwa na Mbeya Kwanza FC, michezo 10, pointi ni 10. Nafasi ya 12 inatoka vijana wa Kinondoni Dar es Salaam KMC wakiwa wamekwisha cheza michezo 10, pointi 10 ndizo walizozikusanya. Huku Kagera Sugar miamba kutoka huko Bukoba wakiwa wamekwisha cheza michezo 10 na pointi walizokusanya ni 9. Ruvu Shooting michezo 10, pointi ni 9 na wakiwa nafasi ya 14. Nafasi ya 15 ikikamatwa na vijana wa biashara kutoka Musoma Tanzania wakiwa wamekwisha cheza michezo 10, pointi 8 ndizo walizokwisha zikusanya. Huku nafasi ya 16 na ya mwisho katika msimamo wa NBC Premier League, mchezo wa 16 hapo, nafasi ya 16 inakamatwa na Mtibwa Sugar wanakatamiwa kutoka Turiani Morogoro, wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo 10, pointi walizokusanya ni 7. Tunaona shika nafasi ya mwisho wa msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League, ligi kuu ya Tanzania bara ikiwa imesimama na imepisha kombe la Mapinduzi. Simba, Yanga, Azam na Namungo wakiwa wamekwenda kupambana huko Zanzibar kwenye kombe la Mapinduzi na wakiacha ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League ikiwa imesimama. Huku wa mwisho ni Mtibwa Sugar mwamba kutoka Morogoro Turiani akiwa amekwisha cheza michezo 10, pointi ni 7 na kinara mpaka hivi sasa ni Dar es Salaam Yanga Afrika, yeye katika michezo 10 pointi 26 ndizo walizokusanywa, akifuatiwa kwa karibu kabisa na Simba Sports Club michezo 9 pointi 21 ndizo alizokusanya. Huku wagosi kutoka Tanga Coastal Union wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo 10 na wanashika nafasi ya tatu na pointi zao walizokusanya ni 17 tu. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.